Wako huyo mwanangu, wa kwako huyo umepata. Wako wote huyo.
We, wapi? Hapana. What the hell? Hii ni ndoto ama ni kweli? Mbona sielewi? Ndoto gani za ajabu ajabu hizi naota Gulam? Mpenzi wangu yuko wapi? Where is my sweet? Ama si ndoto, ni kweli. Bonge la dada mbona hayupo? We, bonge la dada. My sweet. Mpenzi wangu. Baby. Sweet. We bonge la dada. Mwanamke wangu. Usikute si ndoto hii. Ni kweli kipenzi changu la azizi wa moyo anavalishwa pete usiku huu na Shemtoi. Ha, ili swala haliwezekani. Bonge la dada. We binti wewe. Ah, kunyangisi.
Luka 17 mstari wa kwanza, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Bonge la dada. We binti wewe.
Jamani, kulikoni tena?
Bonge la dada.
We, niko huku.
Mwanamke wangu.
Dadi, niko huku babangu.
Uko wapi wewe?
Vipi kwani dadi, kuna shida?
Ah, shida ipo ndiyo. Wewe unakurupuka tu asubuhi donywa donywa donywa. Mimi utakuja kuniua na pressure nakwambia. Bonge la dada, utakuja kuniua na pressure mimi mwenzako pressure yangu iko juu.
Samahani dadi, sikukwambia. Ila mimi ndio ratiba yangu hiyo, kawaida yangu kuamka asubuhi alfajiri kabla sijajiandaa kwenda kazini. Nasoma Biblia kidogo. Samahani sana kwa kuwacha peke yako kitandani. Niliona si vyema kukuamsha amsha, umechoka, umelala.
Ah, hapana bana. Wewe unaniamsha. Unaniamsha asubuhi, unaniomba, bwana dadi, mimi natoka naenda hapa, naenda kufanya hiki na hiki. Ili nijue. Mimi naamka asubuhi naona kitanda empty na ndoto ambayo nimeiota, yani ndio imenivuruga zaidi. Bonge la dada, please don't let me be like that. Sihitaji kabisa kuwa unanivuruga we mtoto, usinichanganye.
Hapana dadi, sikuchanganyi. Basi kesho sitaamka asubuhi kitandani bila ruhusa yako. Nitakuamsha, nitakuomba ruhusa. Ukiniruhusu ndo nitakuja kusoma Biblia. Lakini ndo ratiba yangu hiyo, kila siku asubuhi lazima nisome Biblia babangu. Utanisamehe sana kwa kweli. Alafu vipi? Kwani umeota ndoto gani hiyo mbaya?
I was just feeling like, yani hata sielewi ni kusimuliaje, lakini wewe amini tu kwamba nimeota ndoto mbaya. Bado nahisi kwamba kuna mtu ana ndoto za kuharibu mahusiano yangu kati ya mimi na wewe. Sasa sitaweza kumvumilia. Kabla halijatokea hilo, nitampoteza.
Gulam jamani, mbona unakuwa hivyo we baba? Mimi nimeamua kumove on. Nimeachana na takataka zote, sijui hao akina Sam unaowafikiria vibaya au akina Shemto. Nimeachana nao. Nimeamua kumove on, nimetulia hapa kwako. Kazi ni kwako wewe. Nenda kafanye process, kama kunioa nioe, mimi nimetulia. Achana bana na hao watu bana. Acha kufikiria mambo ya ajabu. Achana nao, mimi ni wako.
No, hapana. Waswahili wanasema kwamba ukicheka na kima utavuna mabua. Mimi naona kabisa kuna dalili za kupokonywa mke mchana kweupe. Zile ndoto mimi ninazootaga mara nyingi huwa zinatokea. Ile sio ndoto tu, japo imekuja nikiwa nimelala, lakini ina maana yake. Kuna maana pale. Bonge la dada, nitampoteza mmoja baada ya mwingine. Yoyote yule nitakayehisi labda ana ukaribu na wewe kivyo vyote vile, ana mahusiano na wewe, nitampoteza. Haya jamani, tu tap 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 ya screen share live. Tap tap ya screen share live. Huyu ananiuliza uko wapi hapo Mzee Zumbe? Hapa ni katika mgahawa wa Mama Kimbo. Mgahawa wa Mama Kimbo hapa juu mti mkavu. Niko hapa, bahati nzuri nimekutana na Dogolema pamoja na huyu meneja wake mwenye kitumbo kaa kibuyu cha asali, mwenye nywele kama mizizi ya bangi. Tap tap. Kabla sijawaonyesha Dogolema na meneja wake wanakula chapati na maharage. Kwisha habari yao hawa. Tu tap tap ya screen, tap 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 tap, share live, tap tap share live. Aisee meneja, mbona kama anatucholesha huyu? Mdogo wangu, wewe subiri mama ntilia akuletee chakula. Achana naye mtufudenge huyo, mshamba wa mitandao, msomi huyo.
Tap tap jamani, tap tap ya screen.
Wewe achana naye, sisi tuna mwanasheria wetu.
Tuendelee kutaptap jamani.
Wewe mwache ajaye kwenye mfumo tu.
Tap tap niwaonyeshe Dogorema.
Mganga Mungu mitishamba imani. Jamani, tap tap, mbona kama ameacha kutap tap? Tap tap your screen, tap tap. Tap tap share live. Huyu Asumani. Ah, Asumani. Asumani, kibegi chako chanipeleka Segerea Asumani. Oh, Asumani. Asumani, kibegi chako chanipeleka Segerea Asumani. Mimi mwenyewe niko vizuri kweli kweli. Tap tap your screen, tap tap. Huyu Hasani Kidumu anasema tuonyeshe nywele za meneja wa Dogorema influencer. Hapana, sionyeshi chochote hapa. Sionyeshi chochote hadi like zifike 500,000. Tap tap your screen, tap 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 tap. Siwaonyeshi. Yupo hapa, yupo meneja, yupo pia na Dogorema, lakini sigeuzi kamera hadi nihakikishe tap tap zimefika 500,000. Aisee mzee, hebu tuheshimiane. Umekuja hapa unanipigia kelele. Isitoshe unaanza kunitaja jina langu, oh, sijui nini nini. Hebu achana na mimi. Nywele zangu hazikuhusu, mganga Mungu mitishamba imani. Hebu ondoka bana wewe.
Wataka kuziona nywele hizo.
We msomi nini wewe? Wewe una akili kweli wewe? Akili yako inafanya kazi au the head is full water, the full water on the head? Hebu ondoka bana. Mama ntilie.
Abe
Huyu nani tena hapa bana anatuzingua?
Zumbe, ondoka bwana, agiza uondoke.
Toeni bana washamba hawa mnawaleta kwenye, ujue mnajaribia brand wenyewe.
Sijui kwanza umeagiza nini.
Hii restaurant imekuwa kubwa lakini mnaleta watu wa ovyo ovyo hapa. Mwambieni aondoke bana.
Zumbe, agiza uondoke babangu. Umeagiza nini?
Usijali mama ntilie, naondoka. Nifungashieni, nimeagiza chipsi kavu, mniwekee na kachumbali kidogo, pilipili kwa mbali, mniwekee kidogo na mniwekee na mayonnaise, niondoke. Tap tap ya screen. Jamani naondoka, nimefukuzwa hapa, nimeambiwa sina adabu, mshenzi mkubwa mimi. Tu tap tap tuondoke. Huyu nani? Aisha Mdigo anasema hebu bwana onyesha nywele kidogo za Dogorema pamoja na meneja wake. Huko sigeuzi kamera nsije nikafungwa mie bule, lakini minywele ipo hapa mie naiona iko live, siwezi kuwaonyesha. Chonde chonde jamani. Nitaondoka muda si mrefu hapa. Huyu nani Fumbwe anasema nimemisi kuona kitumbo cha meneja wa Dogorema. Acheni hayo mambo bwana nyie. Mie sitaki fujo huku. Nsije nikarambwa makofi bule.
Aishe mama, umekaa sana hapo hospitali na hadi inafika mahali mi naogopa hata kwenda kumwambia daktari kwamba jamani, mama yangu hali yake inaendelea vizuri, mumtoe sasa. Naogopa kwa sababu naishi tunadaiwa pesa nyingi sana, bili itakuwa ni kubwa. Sasa hapa ilipofikia, kwa sababu afya yako saizi ni nzuri, unaweza kutoka hadi unakimbia, unaenda nyumbani, unaenda kugombana na mzee Zumbe. Naona sasa ni muda ambao unafaa wewe kutoka hapa, utoke, tulipe hizo pesa za watu tunazodaiwa, tuondoke. Mwanangu, ni kweli unachokisema, nimekaa muda mrefu sana hapa hospitali, lakini hebu piga mahesabu, toka nije hapa hospitali ni baraka ngapi zinakuja mbele yangu? Kwanza nimepewa $500 na tajiri bilionea Guram. $500 ukikalkuleti kwa pesa ya kawaida ni pesa nyingi hizo, ni pesa nyingi nyingi mno. Halafu pili, jana tu hapa amekuja kijana yule ambaye ni ndugu yake na baba yako mzee Zumbe, anaitwa Afande Ngunga. Alikuja hapa jana akaniambia kuna dili limetokea la kusaini pesa, kila mwezi nakuwa nalipwa 300,000 za bure kabisa bila kazi yoyote na serikali. Sasa huoni kwamba hiyo ni baraka iliyoje? Na hayo madili yote yamenikuta hapa hapa ndani, ili ujue hii sehemu ina baraka sana kuliko pale nyumbani. Pale nyumbani mimi naweza nikakaa hadi mwezi mzima, miezi miwili nisipate hata senti 5. Kwa kweli, kutokana na baraka hizo ninazozipata hapa ndani, hapa ndani mimi sitoki.